Niliambiwa hiyo ndio fake. It was fake. From the information we have, no tea has ever reached the port of Mombasa. So kama uliuza chai Iran na haijawahi fika Mombasa, hiyo chai iko wapi? Hiyo kitu haiwezekani, huwezi kuenda sasa kama hata factories zenyewe hazikuhusika, factories zile na ndio wenye majani chai, KTDA haikuhusika. Sasa hii majani alitoa wapi ili anaenda kuuza Iran? Na unajua saa hii soko la Iran iko na changamoto kwa sababu ya zile sanctions za toka US. Kwa hivyo wale hufanya mara mingi ni watu wa Iran wenyewe huja kununua, wanabeba wenyewe. Kwa hivyo hiyo mpango ni idea ilikuwa nzuri, lakini haukupangwa vizuri uweze kutekelezwa vizuri, kwa sababu kulingana na information ile niko naye, hakuna chai imetoka Bomet ikaenda Iran mpaka sasa.
The tea is en route to Iran, and that is why I'm saying we are going there on 28th or 30th of this month to receive. And that is why I'm talking of having a comprehensive statement after we receive. So I don't want to sound so defensive, because it is now my word against Munya's word. But I think when we experience the reality of that is when we can give a full statement on what happened. But for now, I know it is my word against Munya's word. But that's why I want to take representatives to go and see for themselves.